Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa LIBE TZ Learning Desk, subscribe. Leo moja kwa moja tunaelezea namna Sabato ilivyorudishwa, yaani Sabato iliyokuwa imeshafutwa na Mungu ilivyorudishwa. Tutakuwa na kitabu hiki ambacho kimeandikwa na Padre Titus Amigu, Aibu ya Sabato, Mungu aliifuta na akairudisha. Sasa Sabato imefutwa. Mungu aliahidi kuifuta Sabato. Rejea kitabu cha Nabii Hosea sura ya 2 aya ya 11. Lakini pia Mungu mwenyewe aliifuta kweli Sabato. Soma Waebrania sura ya 4 aya 7 hadi ya 10. Lakini Mungu aliiweka siku nyingine, yaani Dominika, siku ya kwanza ya juma. Soma Waebrania sura ya 4 aya 7 hadi ya 10. Lakini watu wenye imani dhaifu waliililia bado Sabato iliyofutwa. Soma Warumi sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 7. Mwishowe maandiko matakatifu yasema Sabato ilikuwa kivuli tu. Soma waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 aya 16 hadi 17. Kwa hiyo Sabato haikuwa ya milele. Subscribe ili uweze kufahamu Sabato vizuri. Ukifuatia chaneli hii utawafahamu vizuri wa Sabato, utafahamu kwa nini wabishi mno, utafahamu historia na manabii feki ambao wamekuwepo wakitoa historia ambayo ilikuwa inajipinga. Kwa hiyo tunafanya utafiti zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo hatukurupuki, tunakuwa na vyanzo ambavyo ni vya uhakika. Tunabukua, tunasoma, tunabukua bukua. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Sasa basi, kwa hiyo Sabato haikuwa ya milele. Kwa kuwa Sabato ilikuwa ni kivuli, kivuli hakiwezi kuwa cha milele, kwa maana kivuli hupotea kinapokuja kitu halisi. Kuja kwa Yesu Kristo kulikomesha Sabato. Soma waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai aya sura ya 2 aya 16 hadi ya 17. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema yeye ndiye Bwana wa Sabato. Maana yake kama tungekuwa ni watu wa kuanza kumshutumu aliyeidharau Sabato wa kwanza ni Yesu Kristo aliyeidharau. Katika maana hii kwamba Yesu alisema mwana wa mtu yu juu zaidi ya Sabato. Kwa hiyo Sabato haikuumbwa, yani Sabato haiko juu ya mwanadamu. Kwa hiyo zaidi ya yote sheria zisiwe mizigo kwa watu na watu wasije wakashindwa kumwabudu Mungu wa kweli na kujishikamanisha na sheria ambazo zimepitwa. Yesu anasema yeye mwenyewe kinagaubaga kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato, na kama ni Bwana wa Sabato, Sabato kwa nini ianze ionekane kuwa ina maana kuliko Bwana wake? Ndio pointi yangu hapo. Subscribe, subscribe. Kwa hiyo baada ya Sabato ya Wayahudi iliwekwa siku nyingine. Hapa ndugu mtazamaji na msikilizaji, ndio tunapata kwa nini tunasali Jumapili au Dominika sisi Wakristo, Wakatoliki na Wakristo wengine tuseme. Tunasema hivi, badala ya Sabato ya Wayahudi iliwekwa siku nyingine. Yesu aliteua siku ya kwanza ya juma, yani ushahidi ni kwamba aliitumia siku hii kwa kufanya mambo makubwa, kufufuka mwenyewe. Alifufuka siku ya Dominika ambayo ndio siku ya Bwana, ndio Jumapili tungeita. Aliwatokea wafuasi wake siku ya Jumapili, siku ya Dominika, siku ya Bwana. Kuwatokea wafuasi wake kila juma na kumpeleka Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste ili kuwapa watu amri mpya na kulianzisha kanisa takatifu. Pili, Wakristo waliita siku hii siku ya Bwana, ndiyo Dominika kwa Kilatini, Domenica kwa Kiitaliano, Domingo kwa Kireno, Dimanche kwa Kifaransa. Kwa hiyo, kwa sababu Bwana Yesu alitumia kwa matukio yake makubwa, na hivyo siku hiyo ikaitwa siku ya Bwana. Jambo la tatu, siku ya Bwana ilifanywa siku ya kukutana, kuabudu, kusoma maandiko, kumega mkate na kukusanya michango kwa ajili ya kanisa takatifu. Soma Waraka wa Mtume Paulo wa kwanza kwa Korinto sura ya 16 aya 2. Hivi mitume na wafuasi wa kwanza ndio Wakristo wa kwanza kuiacha Sabato, kwani haikuwa na maana kwao kama wafuasi wa Kristo au Wakristo. Subscribe. Kwa namna hii Mfalme Konstantino hakuwa mwanzilishi wa Dominika, kwani ilikuwepo tangu karne ya kwanza. Mtu hawezi kuanzisha kitu alichokikuta. Ndio maana ukiona mtoto anamwambia baba yake kwamba baba, mimi ndiye niliyekuzaa, ushikeni, kamateni, fungeni, mpelekeni Mirembe, mjue huyo mtu, huyo mtoto tayari aisharukwa na akili. Kwa hiyo aibu kuu kabisa ya Sabato kuanguka utabiri kwamba mwisho wa dunia ungekuwa tarehe 22 Oktoba mwaka 1844. Kwa hiyo Wasabato walipropagate au walitangaza viongozi wao tarehe 22 Oktoba mwaka 1844 saa 6 usiku kwamba ndio ungekuwa mwisho wa dunia. Wakaangukia pua na haikuwa siku ya mwisho. Lilikuwa wazo la kiwenda wazimu. Mwandishi anaandika, Padre Titus Amigu anakuwa mkali kidogo. Ilikuwa ni wazo la kiwenda wazimu kinyume na Marko sura ya 13 aya ya 32. Hakuna ajuaye siku wala saa au siku ya mwisho hata mwana wa Mungu, katika maana katika binadamu, lakini katika umungu yeye Yesu ajua yote. Ulikuwa ni upinga Kristo. Kwa hiyo waliochangia na kurudisha Sabato iliyofutwa na Mungu walikuwa ni wafuatao. Endelea kufuatia kipindi hiki. Ni mimi Libe TZ Learning Desk nikikuelezea kwa nini Wakristo wa Katoliki wanasali Jumapili na Wasabato waliong'ang'ania Sabato waliangukia pua, kwa sababu utabiri wao wa siku ya mwisho pia uligonga pua. Na tutawaona watu maarufu. Endelea kufuatana nami, utaona wakina WILLIAM MILLER, akina Samuel Snow, akina Hiram Edson, akina Joseph Bates, akina Ellen Wood White au Ellen G. White kwa maarufu, namna walivyochangia kuirudisha Sabato ambayo ilikuwa imefutwa. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Subscribe, bonyeza kitufe hicho chekundu. Tuko pamoja. Asante, shukrani mno.